Anauliza swali Muislamu, je, kweli ukisali kisimamo siku zote za mwisho na ukaomba dua zako zote Ramadhani ingine inafikaga ushagajibiwa zile dua zako zote? Mimi mwenyewe nishaliona hili, mimi nishalipima. Kuna dua zangu nimeziomba mwaka jana, nikamwambia Allah, hii Ramadhani ifike nishazipata, na nimekuta nimezipata alhamdulillah. Na hivi kabisa katika hii Ramadhani alhamdulillah, katika hili kumi la mwisho niko naomba zingine, Allah zinipe Ramadhani nyingine ifike nishazipata, inshallah nitazipata. Na ndio maana sababu kisali hizi kumi za mwisho zote, si unakuwa unapata Lailatul Qadri. Usali kumi la mwisho leo unapata Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri usiku wa cheo unakubaliwa dua zako. Unakuja unaandika makadara. Lailatul Qadri maana yake nini? Tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, wanakuja kwa idhni ya Mola, wanatapakaa ulimwenguni kote, wanaandika. Ndio wakati wa kukubaliwa dua ile kumi la mwisho, hasa ikiwa ni mwisho ni mwa usiku. Allah anashuka Sheikh mbingu ya duniani, mwenye kuomba dua yake yuko wapi nimkubalie? Subhanallah. Lakini kama dua yako haikukubaliwa, sio lazima ikubaliwe, sio lazima ikubaliwe, kwa sababu kuna wakati dua Allah kama kisi Mtume alivyosema, dua inakubaliwa mara sampuli tatu. Sampuli ya kwanza unapewa vile ulivyoomba wakati unaotaka. Sampuli ya pili unacheleweshewa kwa sababu wakati ambapo ulipo ukipewa huenda ikahudhuru. Mathalan, kuna wakati mtu anaomba dua aoe, Allah, mimi naomba huu mwaka usinipiti nisipokuwa nimeoa, lakini maskini ya Mungu bado angaliki na maasira na majazba, atakuja kutoa talaka hovyo. Allah anakucheleweshea na kunyima taufiki. Au mtu mathalan anaomba kipandwa gari, lakini Allah anaona kama huyu bado angaliki na wasiwasi wa kukimbiza sana gari, atakuja kufanya accident, anakucheleweshea. Na sampuli ya tatu anakuwekea peponi, hakupi hapa duniani, atakupa peponi, ndio itakufaa sana, kwa sababu hapa duniani haitakufaa. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mtu anakubaliwa dua kwenye sampuli tatu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Lailatul Qadri maana yake ni kuja kuandikiwa mambo ya mwaka mzima. Ndio maana Lailatul Qadri, mambo ya mwaka mzima, sababu vitabu viko tofauti. Kuna kitabu ambacho kiko kwenye Lauhil Mahfudh, ni kitabu cha kimeandikwa tangia huko zamani kabla Allah hajaumba mbingu na ardhi, kwa miaka mingi, miaka mingi kama 50,000 kama jinsi hadithi ilivyothibiti. Na kuna kitabu kingine unakuja kuandikiwa kwenye tumbo la mama yako umri mzima, kama jinsi hadithi ya Ibn Mas'ud imethibiti, umri mzima ushaandikiwa yote utakayofanya na siku utakufa. Na kuna kitabu kingine cha kila mwaka, kila mwaka unakuja kuandikiwa utafanya mwaka mzima, ndio Lailatul Qadr. Sasa pale penye malaika wanakuja kuandikia mambo yako utafanya mwaka mzima, na kutana huko kwenye ibada, kwenye dua, kwenye swala, wanaitika Sheikh, wanaitika. Kadha qala Ibn Uthaymeen, ndivyo kisa alivyosema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, Allah amrehemu. Allahu a'lam.